Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Matendo yako Bwana ni makuu mno, umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi kwako.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, we umwema, tutaishi kwako.
Harusi maua,
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha.
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela,
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
sote
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana.
tuparangana, haikuwezekana.
Uko single? Hapana.
Shampata wangu
Yuko wapi? Ni mimi, huoni twaendana. Uko single? Hapana. Kesha mpata wake, yuko wapi tujue?
huoni twaendana.
Huoni.
Yeah.
Ukuaji wa nyimbo. Tunapomzungumzia Mungu kuhusu kuwasaidia wanadamu, kila mtu anajua. Kila mtu anajua kwamba bila Mungu sisi tusingekuwepo. Lakini huwezi ukaniambia kwamba mimi nilale niamke nimtaje Mungu afu nisubirie muujiza wa nyimbo kubwa kupatikana na niseme kwamba ni Mungu kafanya. Kwa hiyo ukubwa wa nyimbo au kupatikana kwa kazi ambazo zinaikomboa industry ya gospel inategemeana na juhudi ya wasanii au msanii binafsi. Kuna mambo ambayo unafanya wewe kama wewe kwa juhudi zako, kisha unayakabidhi mikononi mwa Mungu akurekebishie njia. Kwa hiyo juhudi ni kitu cha muhimu. Umezungumzia swala la budget, ni lazima pia kujipanga financially, lakini pia ni kupenda tu kazi. Kuipenda kazi ni sawa na wewe hapa hivi tumechekiana, ukatuomba tufike hapa kwa ajili ya hii, tumekuja. Sasa unaona hiki tunachokifanya, kuna watu wawili watatu wataona. Huenda tulikuwa na uwezo wa kusema tu kwamba bwana sisi tumechoka, hatuwezi kwenda. Kumbe hiki tunachokifanya ndo kinakifanya kikundi au tunafanya Zabron Singers iendelee, ikue. Kwa hiyo ukuaji na namna ambavyo kikundi, I mean industry ya gospel inaweza ikaenda kwa ukubwa ni moja kati ya vitu tunapaswa kuviangalia sana. Tufanye kazi kwa bidii na tujitume kwenye utendaji kazi. Labda kuhusu kushirikiana na watu wengine, kiukweli sijajua, mara nyingi tuko kwenye mawasiliano, mimi, Mark pamoja na viongozi wengine kwenye Zabron Singers, si tunatoa ushirikiano sana sana. Kama kuna mtu anahitaji labda mwongozo, namba za simu, watu tuliofanya nao kazi, namba za media, tunafanya sana. Labda Michael kama una cha kuongezea.
Yeah, ni hivyo tunafanya kwa pamoja kwa sababu unajua lengo ni moja. Hii kazi yetu lengo sio kwamba ni lengo nifanye nimshinde fulani. Yaani lengo ni kwamba nifanye kazi ya kiwango. Ni kweli kwamba ukimuona labda nani Paulo amefanya kazi kubwa, ni lazima na wewe uone kwamba kuna changamoto ya mimi na mimi kufanya nini?
Una appreciate.
Kufanya kazi kubwa. Lakini lengo sio kwamba nimshinde fulani.
Mshinde fulani, yes.
Lengo tu ni kwamba kazi zetu tuzifanye kwa ubora. Kwa sababu kuna siku tulikuwa tunapiga story, nikawa napiga story sina na wewe sina nani. Najaribu kuangalia nyimbo za Bongo Flava zinapoandaliwa. Yaani ukikutana nayo hivi, yani ukisikiliza hivi unajua kabisa yani kuna kitu kimewekezwa kuanzia kwenye audio, hata formation ya kazi yenyewe, video yenyewe, ujumbe, yani vitu vimepangiliwa.
Kuanzia kwenye audio, video, ujumbe.
Kwa hiyo hata sisi watu wa gospel tunatamani kwamba kazi, kwa nini kazi zingine hizi kazi za tunamwimbia Mungu zisifanyike kwa kiwango kikubwa? Unajua kuna kipindi fulani watu walikuwa wanaonaga kama kufanya Kazi yenye ubora, ya kazi bora zaidi upande wa gospel ni kama dhambi.
Ndio nilikuwa nataka kusema hivyo. Kuna watu unaona kama hii nyimbo inavyo trendi, sijui imbwe na kina Mondi, akina Harmonize, akina Zuchu, imbwe na akina Rayvanny, akina Wolper huko, imbwe labda na kina, yani kuna mtu anaona sasa, yani anaona kama hii ni nyimbo ya dini kweli, mbona inaimbwa? Wewe nani alikudanganya hicho kitu? Yani mtu akifanya kazi kubwa, kuna wengine hata mpaka anaweza akakufikiria huyu si ni Freemason. Wewe ni juhudi, hakuna Freemason hapo. Watu wanafanya juhudi, watu wanakaa, unapambana, unaandika mashairi. Yaani ukitaka ujue sio uchawi, usione tu nyimbo ina trend. Hebu fanye, kuna watu wanasikilizaga mziki pia hawasikilizi ujumbe. Sikiliza vitu viwili, sikiliza ujumbe, sikiliza melody. Kuna kipindi hata wewe unaweza ukafikia mahali ukasema lakini hii nyimbo ina haki ya kutrend. Kwa sababu kila neno unalolisikiliza uje ufike mwisho wa wimbo kuna kitu utakuwa umekiona.
Na kizuri ni kwamba yani kwa sasa hivi gospel ukweli ni kwamba inakuwa. Yani inakuwa, inaweza wimbo fulani wa gospel unaweza uka take over kwa kipindi fulani hata kama ni miezi miwili.
Tulikuwa tunakumbushana jana usiku tulivyotoa hii nyimbo. Audio ya Uko Single ilikuwa namba 10 na ngapi?
13.
13 on trending. Tumekaa after 6 hours nyimbo imetoka. Video ikaingia on trend. Sasa tunatrendisha vitu viwili. Unajua tukawa tunasema, unajua hivi vitu tumezoea kuviona kwa wenzetu, sio kwenye gospel, unaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mziki wa mapiano umechukua nafasi sana kwenye nchi hii, na tunaona hata wasikina Goodluck Gozbert wanatoa mapiano. Vipi kwa Zabron Singers kwenye mapiano, labda mapiano gospel na vitu kama hivyo?
Sisi ukweli ni kwamba Zabron Singers tunafanya nyimbo nzuri. Yani hakuna target kwamba tunataka kufanya nyimbo fulani, labda kwamba nyimbo ya piano au nyimbo ya gani. Tunaangalia kwamba nyimbo gani nzuri. Kwa mfano ukiangalia audio tulizonazo ni nyingi sana, zinafika hata 100 nadhani. Hata 100 zinafika. So tunaenda tunachambua, ni priority sio kwamba kina fulani wamekuja na kitu fulani. Ndio maana sisi tulichagua kuimba kama nini? Kama Zablon. Ukisikia hata kama ni audio ya Zablon umepita umesikia hujaangalia video, unagundua kwamba hawa ni Zabron Singers. Kwa hivyo tunaimba Zablon kama Zablon, hatuimbi kwamba tunatafuta style fulani au watu fulani. Nadhani.
Yeah, uko sawa. Yaani kwa mfano labda tukaona labda Good Luck ka trend na melody ya Singeli. Na sisi sasa tufanye Singeli kwa sababu fulani ka trend. Nadhani hicho si ndio ulikuwa unamaanisha kwamba sisi tunabaki kwa, na ndio maana tangu mwanzo uliongea kwamba ninyi mbona melody yenu inakuwa hivi na nini.
Yeah.
Unaelewa? Sisi tuko hapo na hicho ndio kinatutambulisha sisi kama Zabron Singers. Kwa hiyo sisi tutabaki hapo, na tukifanya chochote ukweli huwa hatujawahi kufanya kwa kushindana na mtu au kufanya ile kusudi tumuige mtu tuende kwenye mafanikio aliyoyapata yeye.
Okay, labda kwa kumalizia, nyimbo hii mmeitoa, ni platform zipi ambazo mmeweka nyimbo zenu na watazamaji wanaoangalia wanaipata vipi, wanaipakua vipi?
Swali la Bwana Maki hilo kwa kweli.
Nyimbo iko YouTube. YouTube utapata audio na video, lakini pia iko kwenye digital platforms zingine, CD za Boomplay, Apple Music, kila sehemu utaikuta. Kwa hivyo mtu yeyote anayehitaji audio anaweza kaichukua audio kutoka YouTube, anaweza kachukua audio kutoka kwenye digital platforms zingine, lakini kama video anataka ataikuta YouTube pia. Kwa hivyo watu wasiache kusubscribe na kutufollow kwenye social media zetu, Instagram, Facebook, lakini pia TikTok. Huko watakuwa wanapata updates kwamba Zabron Singers wako wapi, wanafanya nini. Yeah, ni